Mr. Isack, kabla ya kuingia in deep kwenye swala hili hapa, kwa haraka haraka tu nilikuwa na swali moja la msingi ambalo ni kiwanda hadi kiitwe kiwanda, ni nini ambacho kinakuwa kinatakiwa? Yaani ni requirements zipi ambazo zinahitajika? Hapa tunaongelea kiwanda kidogo, kiwanda cha kati na kikubwa. Je, ni nini ambacho kinaangaliwa? Ni ile capital, ni utayari, ni mali ghafi, ni wingi wa staff au mtu hata anaweza kufanya mwenyewe? Yani ni nini hasa ambacho kinaweza kusababisha biashara yako iwe kiwanda?
Kwa definition au tafsiri ya rahisi kabisa, ukiwa unaongeza thamani, wanaita value addition, wewe tayari una qualify kwa kiwanda. Of course tunaweza tukaendelea huko kwenye zile sizes kwa watu, kwa capital, lakini tafsiri rahisi kabisa ya kiwanda ni ukiwa unaongeza thamani. Kwa hiyo mfano, ukiwa labda una majora yako unayakunja kunja, unatoa gauni, umetoa lile kitambaa lile lijora, umeliongezea value, limekuwa gauni.
Ndio. Umekatakata, ukatengeneza, ukashona, ikawa gauni.
Umekatakata, ukashona. Yeah. Hapo tayari, hicho tayari ni kiwanda. As long as unafanya unaongeza thamani.
Ulisikia story yangu kuhusiana na bibi yangu? Alikuwa anatengeneza barafu.
Alikuwa anatengeneza barafu.
Si unazijua barafu hizo watoto wanakulaga?
Ndio.
Kwa hiyo anaenda mwenyewe sokoni, anaenda ananunua nani? Ilitoa ukwaju ule. Anatuletea pale, tunafikicha fikicha na maji. Unatengeneza juice yani.
Ndio.
And then anaweka sukari, anaweka na rangi, tunakoroga tunakoroga, akawa amenunua kimashine kile cha kuseal. Kwa hiyo tunakatakata, ananunua ile roll lile la vile vipacket. Tunakatakata na mkasi, alafu tuna seal. And then tunamimina ile juice, tuna seal upande wa pili. Then tunatikisa tikisa, unaweka kwenye friji pale. Freezer kule juu. Inaganda, unauza. Hicho ni kiwanda.
Hicho kinaweza kuwa kiwanda kwa sababu kuna value addition hapo.
Ameongeza thamani kutoka kwenye ukwaju.
Ile ukwaju. Ehe, kwa sababu ule ukwaju ungeuza vile vile, usingeuza kwa bei kubwa kama unavyouza hiyo barafu yako.
Barafu.
Kwa hiyo umechukua ule ukwaju, umeongezea, umeugandisha, kuna process umeweka hapo. Umeongeza sukari, umegandisha, umeenda umeuza.
Ndio.
Kwa hiyo kuna value addition pale.